Zijue hatua za kufunguliwa katika vifungo mbalimbali kama vile mapepo, uchawi, uganga na magonjwa yanayojirudia mara kwa mara au magonjwa sugu. Kumbuka, vifungo hivi ni vifungo vinavyofungwa katika ulimwengu wa roho. Ni vifungo vinavyofungwa katika ulimwengu wa roho, ijapokuwa matokeo yake yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Kwanza tuanze kuangalia mapepo ni nini. Mapepo ni roho chafu zitokanazo na shetani. Roho hizi huwekwa kwa wanadamu ili kusababisha magonjwa, ajali, uharibifu, kukataliwa, chuki na mambo mengine kadha wa kadha. Kumbuka jambo la msingi ya kwamba mapepo ni roho. Tunapoongelea roho ni kitu kisichoonekana. Na tunaposema mapepo tumejumuisha majini, tumejumuisha mashetani, tumejumuisha vinyamkera na kila namna ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya uharibifu katika ulimwengu wa roho. Basi vyote hivyo huwa tunavitumia kama jina moja, tunaviita mapepo. Marko sura ya 5 mstari wa 8, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Kwa maana hiyo pepo ni roho chafu. Unaweza ukajiuliza kwamba inawezekana vipi mtu akavamiwa na pepo au akaingiwa na pepo wakati yeye hana kosa na hilo pepo. Jambo la kwanza tutambue kwamba hizi ni roho ambazo zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho, na kuna watu wanaozitendesha kazi ambao ni wanadamu kabisa. Hawa watu wanaweza wakazituma ziende zikafanye uharibifu, wakazituma ziende zikasababishe jambo lolote lile. Kwa hiyo kuna watu ambao wanazicontrol roho hizi. Kumbuka, roho ili iweze kufanya kazi sawasawa lazima iwe ndani ya mwili kibinadamu. Na jambo la msingi kufahamu, hizi roho zinasikia na zinawatii wanadamu wenye nguvu kuliko. Yaani mtu mwenye nguvu fulani katika ulimwengu wa roho zinamsikia na zinamtii. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza kuziongoza, basi zinamsikia mtu huyo kulingana na vile ambavyo huyo mtu anaziagiza. Kwa maana hiyo roho hizi huwa zinatumwa ziende zikafanye kazi fulani na zimetofautiana. Ziko roho ambazo zinasababisha magonjwa, ziko roho ambazo zinasababisha uharibifu wa ndoa, ziko roho ambazo zinasababisha mtu asioe wala asiolewe, ziko roho ambazo zinasababisha mtu asipate kazi, ziko pepo ambazo zinasababisha magomvi tu ya kifamilia, unakuta magomvi hayaishi, na wakati mwingine zinamwingia tu mtu mmoja, yeye anajiona yuko sawa, anaona yuko sahihi. Na wakati mwingine kwenye familia unakuta kuna watu ambao watu wanajua kabisa kwamba huyu mtu ana madudu kichwani, ana vitu vyake ambavyo sio vitu vya kawaida, vikipanda vinaanza kumuongoza kwamba fanya hivi, wakati mwingine fanya hiki, fanya hiki. Zingine zinakuwepo tu mtaani, hazijaagizwa na mtu, zipo hazina muongozo maalum, hazijatumwa na mtu, zenyewe zipo tu mtaani, zimezagaa, zinatafuta mahali ambapo mtu ana udhaifu, mtu ambaye amekuwa mchafu, hajakaa vizuri sawasawa, zinaingia zinafanya makao hapo. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba au ngurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo utaona kuna pepo ambazo zipo zinazunguka zunguka zinatafuta mtu ammeze. Sasa hizi ziko mahali pote, mpaka makanisani, mpaka sehemu za imani, sehemu za ibada zipo. Na wakati mwingine kuna jambo ambalo nataka ulifahamu. Ikiwa unaabudu mahali ambapo panafanyiwa sana deliverance, mahali hapo unahitaji kusimama sawa sawa, kwa sababu zile pepo zinapotoka mahali pale zinatafuta mahali pa kuingia. Oh my God, huenda bado hujanielewa. Asili ya pepo huwa tuiui. Pepo hakuna mahali ambapo tunaweza tukaiua. Ile ni roho. Roho haiuliwi na wanadamu. Roho haiuliwi kwa amri ya kiwanadamu. Roho inasubiri hukumu. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anayeweza kusema ninaua pepo, nalinyonga life. Ah, my God, ni ufahamu mdogo. Pepo haliuliwi. Pepo tunaliamuru litoke. Tunaliamuru litoke. Sasa litoke liende wapi? Tunaliamuru litoke, litoke liende wapi? Na nataka nikuelezee vitu ambavyo vitakuwa ni vya msingi sana juu ya maisha yako. Mathayo sura ya 8 mstari wa 31, wale pepo wakamsii wakisema, ukitutoa tuache tuende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Kwa utaona pepo yanataka yaende mahali ambapo yanaona kwao ni sahihi. Marko sura ya 3 mstari wa 15, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Tena wawe na amri ya kutoa pepo. Kumbe pepo tunaitoa kwa amri, tunaiamuru, tunaikomandi. Ile amri ndio inafanya pepo lisikie na kutii. Sasa kuna mambo ambayo watu wanachanganya. Watu wengi wanadhani kwamba mtu akiombewa akianguka basi amefunguliwa, na mwingine anadhani kwamba mtu akiombewa asipoanguka manake huyo hajafunguliwa. Wacha nikwambie jambo moja.
Kuanguka haina maana umefunguliwa. Kuanguka au mapepo kupiga kelele haina maana kwamba mtu amefunguliwa. Kufunguliwa ni process. Na ndio maana unaona kuna wakati mwingine mtu ameombewa hapa kaanguka, kapiga kelele, ameenda sehemu nyingine kaombewa tena kaanguka, ameenda tena sehemu nyingine ameombewa tena mtumishi mwingine amesimama tena kaomba, ameanguka. Kwa unasema sasa huyu mtu mbona afunguliwi? Mbona naanguka tu kila siku? Na mwingine anasema mimi nimeombewa, yule mchungaji hana upako. Ona mimi sijaanguka, mimi sina mapepo, niko salama. My God. Una mambo ambayo unatakiwa uyafahamu. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvielewa na ujue ni namna gani mtu anaweza akapata ufungulivu kamili. Mungu akubariki sana. Muda wangu hautoshi. Usikose mwendelezo wa somo hili. Hatua za kufunguliwa au hatua za deliverance season namba 2 ndio inayofuata. Jinsi ya kuipata, wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye simu yako.
Jinsi ya kupata mafundisho na maombezi yanayoongozwa na mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Godwin Ndelwa, Instagram Pastor Godwin Ndelwa na Facebook ni Mtumishi Godwin Ndelwa, au wasiliana naye moja kwa moja kwa nambari ya WhatsApp. Anza na alama ya kujumlisha 255 682 42 27 79 na Mungu akubariki.